Toka gonjwa kubwa ambalo linatikisa dunia COVID-19 liingie duniani na lianze kumaliza maelfu ya watu duniani kote, tukaanza kusikia na kuona nyimbo za wasanii mbalimbali zikitoka zikizungumzia jinsi gani corona ilivyo ni hatari na namna gani watu wanaweza wakajikinga kwa tofauti tofauti ili tu kuepusha kupata maambukizi kutoka kwenye virusi vya corona. Lakini pia Tanzania tuliona baadhi ya wasanii nao walitoa nyimbo zao nyingi tu na zenyewe zilikuwa nzuri, zilivutia na zilipendeza kweli kweli na zikapewa support ya juu sana, na hiyo ikawa kama ni mchango mkubwa sana kwa Wizara ya Afya kusaidiwa na wasanii wetu tulionao Tanzania kukumbusha wananchi namna gani tunaweza tukapambana na ugonjwa wa corona. Lakini kundi la Rostam, nazungumzia Roma pamoja na Stamina, wamekuja kivingine tena, na hiyo ndio imesababisha kuzungumziwa kila kona kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu wamekuja na wimbo wa corona, na wimbo huu unaitwa Kaka Tuchati. Cha kwanza tu jina la wimbo limekuwa ni tofauti sana na nyimbo zote ambazo sisi tumezisikia, eti Kaka Tuchati, na ndani humo vitu vilivyoimbwa vimeimbwa ni vitu vya kitofauti sana. Hii moja kwa moja tunaweza tukasema kwamba Rostam wamekuja kwa staili ya ubunifu wa hali ya juu sana ambao hakuna mtu ambaye alitegemea kama Rostam wanaweza wakaja na wimbo wa corona ambao upo kwenye staili hii ya tofauti kabisa ambayo haikufikiriwa sehemu yoyote ile. Kwanza lazima tufahamu Roma ana muda mrefu sana yupo Marekani na kwa sasa mipaka yote imefungwa. Kwa hiyo yawezekana ni moja kati ya sababu ambayo inafanya Roma ashindwe kurudi Tanzania toka aondoke mwaka jana. Sasa licha ya Roma kuwa Marekani na Stamina yuko Tanzania, hiyo haijazuia wawili hawa kuweza kufanya hit song kama hii hapa ambayo inaitwa Kaka Tuchati, na idea ya video imekuwa ni idea ya kitofauti sana na imeonyesha uhalisia kwamba mazungumzo yao yanafanyika kwa video call ikiwa network inasumbua na vitu kama hivyo, lakini end of the day wakahamia kwenye chatting za kawaida na wakachati vizuri sana kupitia WhatsApp, na wamejaribu kuimba vitu vingi vya tofauti sana ambavyo kitaalamu vinashtua watu na vina ujumbe mzuri kweli kweli. Na hapa tunaweza tukasema kwa kutumia lugha nyingine kwamba Rostam wimbo wao Kaka Tuchati ni wimbo ambao umeipa nguvu Wizara ya Afya tofauti kabisa na nguvu ambazo wametoa wasanii wengine, kwa sababu ubunifu waliotumia wakina Roma ni tofauti kabisa. Hivyo wimbo huu wa Kaka Tuchati tunaweza tukasema kwamba ni wimbo ambao utahamasisha watu wengi kuijua corona kiundani zaidi na namna gani ambavyo inaambukizwa kutokana tu na vile ambavyo style wao wameitumia, ama tunaweza tukasema vile tu ambavyo engo yao wamekuja nayo juu ya ugonjwa wa corona. Lakini mpaka sasa roho za watu wengi ziko juu sana, wanasubiri tu, je, Wizara ya Afya inaweza ikasema nini vipi kuhusiana na Ummy Mwalimu? Anaweza akasema lolote kuhusiana na wimbo huu? Mbona ni wimbo fulani ambao unaonyesha umesapoti na umetia nguvu kwa kiasi kikubwa sana kutokana tu na yale yote ambayo wameimba Roma pamoja na Stamina. Kaka Tuchati, bonge moja la ngoma. Unaweza ukatembelea kwenye YouTube channel yao uweze kuona kile kikubwa ambacho mimi nakizungumzia juu ya wimbo huu Kaka Tuchati. Binafsi sijayaona mapungufu, kile kilichoimbwa ndicho kilichoonekana, yote yaliyomaanisha Kaka Tuchati ndiyo yaliyoonekana. Hivyo wimbo huu ni wimbo wenye uhalisia wa hali ya juu sana, na naweza nikasema hii ni hit song ambayo itasumbua ndani ya muda mrefu sana. Hata corona ikiisha, wimbo huu bado utaendelea kufanya vizuri. Kama una lolote la kuungana na mimi kwa kusema, basi usisite kuandika komenti yako hapo chini, tushiriki pamoja, tuuzungumzie wimbo wa Rostam Kaka Tuchati. Na ikumbuke kwamba jamaa hao wamekuwa ni watu ambao wana changamoto nyingi sana za kufungiwa fungiwa nyimbo zao za kuitwaitwa BASATA, lakini Kaka Tuchati habari ya mjini kwa sasa, na imewashtua watu wengi sana. Watu kibao wameshare wimbo huu wa Kaka Tuchati.
Oi, naona mtandao unakatika, upo kimya sana, mkato au kundi limevunjika.
Oi. Na utanyoka raundi hii, na hivi huwezi bila mimi.
Unajikuta Jay-Z, oya unarudi lini?
Kaka, huku amefunga mipaka ila.